Hichi tunachowafanyia tunawafanyia nyinyi kwa maslahi yenu. Mumesema mpaka muhakikishe msitu mumeugeuza jangwa. Ushanifahamu? Nimesema nije hapa bandarini. Mnafanya nini wazee wangu? Hichi mnachokifanya ni haki kweli? Baba, mnashindwa kuwa wazalendo.
Wala hatupo maisha kwa Shumba.
Ehe, mnashindwa kabisa kuwa wazalendo na hamusomi kwa watu wazima.
Maisha hatumo.
Tunamuona yule baba anarudi kutafuta hizo hizo kuni, lakini anaangalia ni kuni za aina gani mimi nikate kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Leo nyie vijana ndo mnokaa mkaharibu mazingira namna kama hii. Mimi nilisema kwamba yoyote yule ambaye tutamkuta anaharibu mazingira kwa makusudi, manake hii hapa tunasema ni kuharibu mazingira kwa makusudi, hatua kali atachukuliwa. Na huyo mtu ambaye atakuja kule aseme kama mimi ninakuja muombea fulani, ninakuja muombea fulani, yeye ndo atakayebakia kule, kwa sababu huu ni uharibifu mkubwa sana munaofanya na haipendezi, haipendezi kabisa. Tukihifadhi mazingira ni kwa manufaa yetu sie Wanashumba na taifa kwa jumla. Leo hii tukiamua sote twende tukazikate kandaa ambazo mmezihifadhi wenyenu, kwa kweli mtaonekana labda mtakuwa hamueleweki. Mimi niwaambie tu, mimi kiukweli hao ambao tumewashikilia leo wakiwa na hili zoezi la uharibifu wa mazingira ni lazima wapandishwe mahakamani kabisa. Sheria lazima zifate mkondo wake. Na huyo mwanashumba ambaye atasema ananifuata, anamfuata DC ofisini, na yeye atakuwa harudi, atakuwa ni mmoja kati ya ambao wanashiriki kuharibu mazingira. Na hizo salamu kawapeni kabisa, ili hatuwezi tukalifumbia macho kabisa suala la uharibifu wa mazingira kiasi chote hichi. We nani kwani hata uharibu mazingira hivi? We ni nani? We ni nani ambaye husikii Kiswahili? Kila wakati tunatangaza, kila wakati tunasema jamani, tujitahidini kuhifadhi mazingira. Sie wenyewe ndo tunakuwa kipaumbele kwenye kuharibu mazingira. Kila mmoja ati ajaze kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Chukueni mfano kwa mzee yule pale. Yule mzee anajitambua, anajua nini ambacho anakifanya. Huyu ni mfano tosha wa kujifunza kwa huyu baba. Mimi niwaambie tu, jamii ya Shumba muwe tayari kwenye kuhifadhi msitu. Na kila wakati tushafanya mikutano si zaidi ya mara 6 katika maeneo yenu kuhusiana na suala la msitu. Leo mnafanya vitu ambavyo havieleweki kabisa.
Jina naitwa Makame Saadi Makame, ni mzaliwa wa Shumba mjini na ni mkazi wa Shumba mjini. Kazi yangu kuu kwa muda huu ni kuhifadhi, ni kulinda msitu ama ni kuhifadhi msitu. Lakini kinachonisikitisha na kuniuma ni wenzetu kurudisha nyuma kutokana na msitu kwa kila siku kukata ama kwa kila siku kudidimia kwa msitu. Na sababu kuu inayopelekesha kwamba huu msitu kwa kila siku uweze kupotea ni uongozi ambao kama itakuwa tuonao hapa mjini mwetu, na ndio ambao kama itakuwa au ndio chanzo cha kukatwa msitu, na ndio watu ambao kama itakuwa wameruhusu kabisa kutokana na uharibifu ambao kama itakuwa, kwani wao maamuzi hawana kulingana na wana vijiji wao wa raia wao ambao kama itakuwa wamo katika kijiji chao. Nazungumzia kama ambao kama itakuwa viongozi ambao kama itakuwa wapo kwenye kamati kabisa, kama kuna wenye viti, kuna wakatibu. Ina maana kwa kila siku mimi binafsi ripoti kwa nazipeleka kwao kulingana na uharibifu ambao kama itakuwa unatokezea kwenye msitu. Ina maana mimi binafsi nimekuwa mpaka nimechoka kabisa kupeleka zile habari kwa kila siku ambazo kama itakuwa zinajitokeza au zinatenda au tunazitenda, kwa sababu mimi ni mmoja wapo. Maana kiufupi ndo nikasema hivyo, habari kwa muda usipeleki tena. Na kwenda nikizunguka kuwakuta watu naambia tu jamaa, hivi tunavyofanya sivyo, kwa maana turekebisheni, tulemisheni, tulemikeni. Hivi tunavyofanya sivyo, tusijangalie, si tuangalieni watu ambao kama itakuwa wako nyuma yetu. Kuna watoto, kuna watu wazima, kuna watu watakajenga, kuna watu watakajengewa, watakaoa, watakaolewa. Ina maana wote watarajia kupata stara kulingana na msitu wetu ambao kama itakuwa tunafanya juhudi kama. Ushauri ambao kama itakuwa natoa mimi kwa jamii ambao kama itakuwa imetuzunguka au tumezunguka, tuelimike, tuhifadhi huu msitu. Tukiendelea hivi tutaendelea mpaka wa kujengea chuo mtu utamshinda. Kwa maana hiyo kifupi mimi nasema hatujawa tayari bado kulinda huu msitu.